Are you ready to learn and have some fun? Are you ready to read the Holy Quran? Are you ready to learn Arabic?
Nasema je, unataka
Assalamu alaikum, mtoto mzuri popote pale ulipo, karibu katika Tunu Toto Show. Jina langu ni Ibtisam Jamal. Je, spoti gani unaipenda sana? Ni football? Ni basketball? Mimi yangu ni football, ndiposa hii leo tunazungumza maswala ya football. Kama mzazi, unajihusisha vipi katika kuendeleza talanta ya mtoto wako ya football, soka ama kwa Kiswahili tunavyoita kandanda? Basi tegea kipindi hiki cha Tunu Toto Show. Siko peke yangu kama kawaida, niko full studio. Assalamu alaikum.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Mbona mzungumze na Sek na nyinyi ni footballers? Shika mic. Ehe.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Coach.
Naam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Vipi hali?
Nashukuru sana.
Naona muko na watoto wako ambao ni footballers. Hata mimi sasa ningepata pia jumper kama hino nikavaa.
Ziko tumekusahau kidogo, lakini next time utaipata.
Inshallah.
Amina.
Sasa labda kabla sijaanza na wewe, nataka kuangalia watoto wako.
Naam.
Salamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Waitwa nani?
Abubakar Mikidadi.
Abubakar Mikidadi. Wewe ni mchezaji boli?
Ndio.
Uko na miaka mingapi?
15.
15 na ni mchezaji boli?
Ah.
Oh, sawa. Na mimi vile sijui hata kuchukua boli kurusha huko mbele. Aibu. Salamu alaikum. Waitwa nani? Abdinur, mbona ongea hivyo? Na najua watu wa football huwa ni watu ambao wana shime, yani psych. Ndio? Una miaka mingapi Abdinur? 10. Wapenda football? Utakuja kunieleza kwa nini. Sawa. Assalamu alaikum.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Vipi hali?
Uko poa?
Mimi sasa nataka hiyo jazi yako. Utanipa hiyo. Nikae naona nimekosea pia, kumbe si jumper, kumbe si jazi ni jumper. Aya, nikufunza, si ndio? Uko na miaka mingapi?
15.
Na majina yako?
Jabir Ali.
Jabir Ali, mashaallah. Kwa nini football?
Ni talanta yangu.
Utakuja nieleza kwa kina. Assalamu alaikum.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Vipi hali?
Mzuri.
Naona ni kama uko tayari kwenda kucheza boli saizi. Sasa utanifundisha. Mnajua tu I think kupeleka kusukuma tu hapo boli. Kiingia goal muujiza ya Mwenyezi Mungu. Waitwa nani?
Yusuf Mohamed.
Yusuf Muhammad, mashallah, uko na miaka mingapi?
15.
Vile wewe una make. Kwa nini wapenda football, si basketball, si skating, si sports nyingine?
Kwa sababu football imepeleka watu wengi mbali. Na pia ni mchezo iko tu sawa.
Mashallah. Uko shule gani?
Dagoretti High School.
Mashallah. Kwa nini wapenda football yani? Kwa nini si game nyingine, si sports nyingine, si kukimbia? Si nasikia pia siku hizi kuna PlayStation ambayo ni sports type of si ndio coach? Kwa nini?
Juu ni kipaji kutoka kwa Mungu, hiyo ni talanta nilipatiwa na Mungu.
Ulianza kucheza kwanza uko na miaka mingapi?
Nikiwa na 8 years.
8 years. Mimi 8 years kumbuka tena nilikuwa nafanya nini? Nafikiri nilikuwa nasumbua nyumbani, sijui hata talanta yangu ni gani, lakini kwa miaka 8 ulikuwa wajua. Baada hapo
Nika join team. Pia mimi mwenyewe nikaona talent. Sasa nikuiwakia.
Mashallah.
Boli imesaidia familia mingi.
Na wewe ulianza kucheza ukiwa na umri wa miaka mingapi?
Miaka 9.
Miaka 9. Mashallah. Mpaka saizi.
Ah.
Mashallah. Coach, najua coach hata coach najua wewe ni legend.
Naam. Amina.
Labda tuambie historia yako kidogo, ulianza wapi kwa ufupi kabla hatujaweza kuzungumzia kuhusiana na training ya watoto.
Actually mimi nilianza mpira nikiwa, mimi kwanza ni mzaliwa Majengo, Nairobi. Hapo ndo nilizaliwa, na ukiona maisha yetu sinaona ya kitambo, kitu ile tuweza furahia yani kufanya ni kucheza tu mpira. Because unakuta kwa manyumba zetu hakuna kitu yote, ati sijui miaka hiyo ya nyuma hata TV nini ilikuwa hakuna. So saa zote uko outdoor. Sinaona, so hiyo ndio tukawa tunagadha kucheza cheza mpira. So na talent ilianzia hapo, kaona la, na hiyo ndio ilikuwa sports yajulikana katika area zetu. So wakati huo mpira ulikuwa hauna maana wote, it was a hobby.
So hawa wana baraka sasa hivi.
Hawa wana baraka sana. Ndio saizi mpira Ni kazi pia.
Mm.
Sinaona ni alternative.
Mhm. Sa wakati wako.
Ona wakati wetu tulikuwa hakuna, ni jina tu.
Mm.
Sasa sisi hata ukiangalia wachezaji wa zamani hakuna kitu chochote wanacho, wana jina tu makubwa mtu lakini kwa sasa mtoto hata kama huyo wa miaka 15 is ana living kutokana na football.
Mm. Mm. Mm.
So kwa sasa football ni career.
Ni career.
Sinaona, so tunataka wazazi wa encourage a lot despite the challenges zile wanaweza kuwa na face, lakini football is an alternative career ya mtoto which is soma na at the same time akafanya nini, akacheza mpira na akabenefit from both.
Mm. Mimi naona Abdinur ni kama ameboeka. Abdinur uko kwa class, sawa. Abdinur, chukua mic uniambie wacheza boli mara ngapi? Usubuhi nzima, kwanza usubuhi mpaka jioni. Upigiwi kelele, Abdinur hujakula? Eh? Upigiwi. Una spend day yako vipi? Kwanza asubuhi ile siku hakuna madrasa, hakuna shule, unacheza uko ground.
Napiga zoezi.
Zoezi kama gani? Maanake mtu kama mimi unaweza tuonesha kidogo hapo?
Kabisa.
Usiogope.
Anaweza fanya warm up hapo kidogo,
Waweza kutuonesha zoezi yako kidogo? Eh?
Hakuna bola.
Ah, hakuna zoezi sijui ya kuifanya hivi ama
aweza fanya training ya tumbo, aweza fanya
weza kama weza inuka weza tuoneshe, usiogope. Mimi nikienda nyumbani itabidi mimi pia nifanye.
changamka, asifanye training ya tumbo tu yoyote,
Alafu pia producer wangu Muhammad Shakombe itabidi pia afanye cause naona anahitaji.
ama unataka warm up hapa paka pale.
Unaweza usimama ukafanya, naona unaogopa
Aweza fanya stretching yoyote, ona stretching pia huwezi. Amka uchangamke bana, beka captain mzima wa timu.
kidogo. Tuweze kupata kionjo kidogo alafu
Fanya tu stretching eneo, ama unataka upigwe support na hawa.
tupe kionjo. Alafu katika awamu yetu ya tatu tutaweza kupata mengi zaidi kuhusiana na vipi wana train, vipi wanacheza bole. Simama hapa kidogo tu ki stretching.
Tufanyishe ka stretching kasi kiasi.
Alafu sisi labda pia tunaweza fanya kwa sababu naona wengine kama Abdinur ameboeka hana sai, ni mpole.
Face good.
Face camera sisi tutakufoto, kufollow. Angalia hiyo, angalia ile pale ambayo inakuangalia.
Ka stretching kokote.
Haya. Fanya stretching yote na sisi tutafanya nyuma yako. Usijali. Ehe. Ah. Oh. Shukran sana. So training zinakusaidia vipi?
Na mazoezi ndio inanisaidia nicheze ball vizuri.
Mcheze ball vizuri. Shukran. Tukimalizia, tukiendelea kwako, siku yako huwa yaanza vipi? Siku hakuna shule, hakuna madrasa,
Mazoezi tu kama wengine.
masaa mangapi?
Kama mara tatu mbili inalingana.
Unasahau kula? Usahau? Na wakati wa
Napita hata hivi.
na simu, manake najua vijana siku hizi nini, tuko kwa internet, WhatsApp, Google, YouTube, kuangalia wachezaji. Ehe.
Simu ukiwa saa free time kama usiku, saa ile ushatulia.
Mashallah. So una spend day yako vipoa. Mpe mwenzako shukran sana. Ehe. Una spend day yako aje?
Kama hiyo siku hakuna mazoezi, asubuhi naenda kukimbia hapo tu kando, kukimbia kama mpaka hivi saa 2, kuje kuoga alafu ndo nikunywe chai, alafu nipumzike, kukula, kuswali hizo vitu zingine, alafu shughuli majioni jioni.
Mm. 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 Coach, naona siku yao huwa ni nzuri, si kama watoto wengine ambao watakueleza ni vingine na vile siku yao iko. Ukitumalizia stori yako ambao ni historia nzuri ambao pia na wao najua natumai labda watafaidika na moja au lingine. Tukimalizia historia yako, alafu how unawatrain watoto ni wadogo sana.
Wajua sisi sana, wajua baada ya ile mtaa yetu kumekuwa na mambo mengi.
Mm.
Sasa na mimi ilinifanya ndio ni kama giving back to the community, nikaona nianzishe academy ya Star Soccer Academy.
Mm. Na wewe umetoka wapi kabla hujaanza academy?
Mimi
Hujatuambia kwa sababu ule mtoto mzuri nyumbani aweze kujua.
mimi yani kwa sababu football pia nilianza kitambo na nimefaidika sana kutokana na mpira.
Eh. Mhm. Mm.
Maana mimi mwenyewe nimechezea timu ya taifa, nimekuja nika coach pia timu ya taifa.
Mm.
So na nimeona uzuri wa mpira.
Mm.
So na sana nika get interest ili nisaidie watu wa mtaani ambao hali zao nyingi si nzuri.
Mm.
Lakini through football I'm sure maisha yao yaweza badilika.
Mm.
Sasa nikachukulia ile muhimu sasa kuwafundisha not only football, pia skills fulani fulani za maisha, ona, ili kuavoid hizi mambo za mtaani zile zinafanyika, mambo ya drugs, mambo hizi mbaya mbaya, crime nini, ona, kuwafundisha ili maisha yao iweze kubadilika, wasije wakafuata yani vitu zile haziwezi kuwasaidia kwa maisha.
Mm. Mm. Kubadilika. Mm.
So most of the time wakifunga skuli program zinakuwa kama hizo, iko time tunafanya mazoezi, iko time tuna consult na watu wenye kufanya hizi program za skills, mambo ya HIV, AIDS, ma drugs, tunawaita.
Mm.
Kama sasa the most ile tuna deal nayo sana ni hii mambo ya radicalization.
Mm.
So tunajaribu kuwafunza because watoto wetu wengi na ambao tunawajua na grow na sisi kweli tunasikia mtu amepotea ameenda huko, so tunajaribu wasiwe convinced, wajue wanaweza change maisha yao. So tumechukulia muhimu sana football because ni kitu wanapenda.
Mm. Wanapenda.
Sinaona, so tunaweka pamoja na hiyo inawafanya hata wazazi wanatupa support sasa, because wanaona kweli watoto wao at least anaamka asubuhi, kama endi madrasa anaenda mazoezi, akirudi akila lunch tena tena jioni aende mazoezi, so anakuwa kutani na hizo vitu, so hata hizo PlayStation zinapungua kidogo. So kama vile sasa unaona washazoea ni jioni tu ndio yeye mtu anaenda kutumia hizo jioni, lakini kitambo mtu akiwa idle itakuwa ni kuanzia asubuhi tu yuko kwa PlayStation, hatumwi nyumbani, asaidii kitu yoyote nyumbani.
Zinapungua. Na wamesema kwamba hawatumii simu sana. Ni kweli.
Lakini kitu ya football akitoka lazima ataenda nyumbani, ataka kuoga, asikia njaa, ataka kula, so saa zote atakuwa na contact na wazazi.
Iwakaa hivyo. Mm.
Sinaona kuliko ile tu kukutoka kuketi mtaani, unaweza shtukia siku yako imeisha hivyo, hata kwenda kula ule ndio siku hapo mtaani, hao mara mmekula mahindi choma, mara viazi vya karai, ni siku inaisha hivyo.
Ni kweli. Mm. Mm. Ni hivyo.
Lakini sasa jua ile mpira inakuwa ina demand, sinaona umekimbia kimbia, unasikia kiu, unataka kula, so inafaa saa zote uko karibia nyumbani.
Ni kama utoto wetu tulikuwa tuna sports ambao tunafanya, licha kwamba ni msichana, kuna sports ambao tungefanya wakati wetu, lakini tulikuwa ni hivyo ulivyotuambia, kukaa mtaa, kula viazi, kula mahindi choma, hivyo ndio ulivyo tulivyo spend.
Nini?
Favorite team yako ni gani? Ngoja niambie favorite team yako na kwa nini?
Ni Barcelona.
Oh, si mzalendo huyu. Si mzalendo. Na ya huku nchini? Mimi ni Gor Mahia. Na usiniulize mchezaji. Usiniulize mchezaji, eh?
Mathare.
Mathare. Kwa nini Mathare?
Juu hiyo wanajua wanacheza ball vizuri.
Ni kama wewe unataka kwenda kucheza timu gani ya humu nchini? Unataka kuwa professional footballer?
Ndio.
Na ucheze timu gani?
Nicheze Mathare.
Mathare. Ah, shukran. Abdinur, timu yako ni gani? Favorite team ambao unapenda kuwatch? Oh, si wazalendo. Na ya humu nchini? Ongea na Saik Abdinur. Wewe ni mchezaji kweli? Mbona uzungumzi na nionyeshe kama wewe ni mchezaji eh? Na ya humu nchini unapenda timu gani? Ah, basi nigotee kidogo. Nigotee? Shukran. Ona tuko na mwingine eh. Na uko timu gani?
Liverpool.
Liverpool. Oh, mimi najua Mohamed Salah. Si nimepata? Gerrard kama aliondoka.
Aliondoka.
Oh, sasa ona na ya humu nchini?
Wazito.
Oh, Wazito FC. Kwa nini Wazito FC?
Juu pia ni mavijana wa mtaa wakajipush mpaka sasa wakaingia Premier.
Wataka kujiona kuingia Wazito FC? Sawa, shukran. Timu yako ni gani?
Kariobangi Sharks.
Ah, we ni mzalendo. Nikikugotea lakini uko mbali. We ni mzalendo. Kwa nini Kariobangi Sharks?
Juu iko na vijana wadogo, after nao vijana wadogo wanacheza Premier League, so inatupatia si hiyo morale.
Mhm. Mm.
Tunaweza fika huko na pia kucheza na hizo timu zingine.
Utamwambia nini mtoto nyumbani ule yaani anataka kucheza football na hajui ataanza wapi? Ako tu nyumbani, ako na simu,
Na
anasumbua nyumbani kidogo, na utamwambia nini?
kama ako na interest ya kucheza football anaweza make it, juu hata si tulikuwa tuka huyo kijana, tuko na watu wa kucheza ball, tukapenda vile wanacheza na pia mazoezi,
Mm. Mhm. Mm. Mm.
pia kuweka Mungu mbele kwa kila kitu,
Mm.
utakuwa tu mchezaji tu mzuri.
Sawa, shukran. Imekusaidia vipi football? Tukimalizia haraka haraka.
Sasa pale nimefika.
Mm. Mm.
Mi niko na hiyo passion ya ball, najua itanifikisha pahali.
Mm.
Kuiwakia tu.
Mm. Aya, sawa, shukran.
Already hawa Already wamefika, maanake umeona hao wote wako kwanza kwa timu yetu ya under 15 ya Kamkunji, ambapo ni selection ya best players within Kamkunji.
Kocha, eh?
Na hao wote pia wamekuwa Nairobi team, na walikuwa katika trials za national team, sinaona za kwenda. So football na tayari hata skuli zao wanapata some favors, just because of being good footballers and playing. So wao wenyewe pia wameona hiyo matunda imeanza kutokea wakiwa saizi wadogo, so I'm sure hiyo interest itazidi kuwabeba ili sasa wanapigania kuwa in the national team kabisa. Sinaona sasa hiyo ndio stage wamebaki, because already they are playing in the league ya KFF, ya FKF, under 15, sinaona, na wao tena wako katika combined team already.
Mashallah.
Sasa washaanza kuona ile talent inasaidia, because out of karibu timu zaidi ya 20 ziko within Kamkunji, sinaona, za youth.
Mashallah.
So wao ndio waweza kuchaguliwa at least plus another maybe three players ambao wako hapa wako katika hiyo under 15.
Na wote ni wadogo na wote na ni Waislamu, kwamba kuna notion kwamba kuna wachezaji wengi wa Kiislamu.
Na ni wadogo, sinaona. So twashukuru.
Ukiangalia hawa ni wote ni wachezaji wazuri na wote ni Waislamu.
Naam, na kabisa
So kuna kipawa katika uso za usoni, tutakuona katika hata Harambee Stars, ndio kusema Harambee Stars, mtakuwa katika Harambee Stars.
kabisa, ndio tunawajenga. Amin, inshallah, inshallah.
Shukrani sana, umeweza kunifunza mengi, lakini pia tutaenda kwa ground katika awamu yetu ya tatu muweze kunifundisha muda au mbili, si ndio? Na mtazamaji, tumefika kikomo ya awamu yetu ya kwanza ya Tunu Toto Show. Mengi tumeweza kukuandalia. Kumbuka katika awamu yetu ya pili tutaweza ni storytelling, kukutolea hadithi tamu tamu nzuri ambayo itakufunza wewe na sisi hapa. Tutapatana na Bilkis Ingrid ambaye atatueleza kwa kina. Hata mimi nataka nimsikize kwa kina, niangalie kama pia nitashinda zawadi ama sishindi. Tegea vizuri, tutarejea baada ya muda usiokuwa mrefu.
Are you ready to learn Arabic?
Nasema je,
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu katika Tunu Toto Show awamu yetu ya pili. Labda mtoto anashtuka kwa nini niko kwa desk. Pia leo ni mwanafunzi ambao pia niko tayari kufunzwa na Bilkis Ingrid ambao ni mwalimu wetu. Hata mtoto ulioko huko nyumbani, nataka uchukue kikaratasi na kalamu uweze kuandika yale ambayo ataweza kufundisha. Na yule ambao ataweza pia kujibu swali, unaweza kutuma majibu yako kupitia Horizon TV, kupitia mitandao yetu ya social media at Horizontv Kenya, Twitter, Facebook and Instagram. Hata unaweza kupata usaidizi kutoka kwa mama yako Bilkis. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu for the first time in Tunu Toto Show.
Thank you very much.
Karibu mwalimu wetu wa leo. Watoto sote tuko na ni watoto wa shule yetu ya Bilkis Ingrid. Kila mtu nitampa karatasi na kalamu. Shukran. I think mwalimu ni kazi yake, ataweza kuendeleza.
Nitafurahia zaidi.
Aya, sasa Bilkis, sasa umeweza kutuandalia mangapi na nini katika awamu yetu hii?
You can pass. Chukua moja.
Pia coach ni mwanafunzi.
Pia coach mwanafunzi, yes.
Sasa uwanja ni wako, tuambie umeweza kutuandalia nini, na sote tuko hapa kujifundisha, na hata mtoto aliyoko nyumbani pia yuko tayari.
Asante.
Aha.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Baraka.
My class is filled and I like this.
Thank you.
Thank you.
Today, I'm going to tell you a story. It might look like the story is for young kids, but the message is very powerful. Okay? So be attentive. At the end of this session, you're going to have spelling tests and you'll answer a few questions of what you have learned. So you better be attentive, right? So today's story is about the little frog. Once upon a time, there lived a little frog called Koji. Koji lived with his father, Bullfrog, in Maji Mazuri Pond. Every time Koji was hungry, he cried out to his father, "Papa, Papa, I need some food." His loving father will give him food and all that he needed. Koji's friends lived in Kisima Pond. He liked playing with them. Every day they played tricks on each other. They tripped each other to fall. One day, Koji lied to his father. He said, "Papa, Papa, there is a bigger frog than you at Kisima Pond. Croak, croak. Was he as big as me? Bullfrog asked as he puffed himself up. Oh no, much bigger than that, shouted Koji. Bullfrog puffed and puffed until he almost burst. Are you sure there is a frog that is bigger than this? Yes, Papa, it is true. Bullfrog could not believe this. He turned, looked at Koji very hard and said, Okay, let us go to Kisima Pond now. I must see this big frog. Bullfrog puffed and puffed until he almost burst. Are you sure there is a bigger frog than this? Yes, Papa, it is true. He turned, looked very hard at Koji and said again, We are still going to go. He repeated it twice to confirm and to make sure that everything is running the right way. Koji was afraid that Bullfrog will find out the truth. He said, Kisima Pond is very far and it is for small frogs only. Bullfrog was angry. So you are telling a lie? Koji, I will not allow you to go to Kisima Pond to play again. Koji felt lonely. He could not play with his friends. He promised not to tell a lie again. My story ends there. You liked it?
Mashallah. Yeah.
And now I would like to know the main points that you learned out of this. We'll start with Abdinur. What did you learn? You can use the mic.
Yes.
And then I want you to be audible. Don't be scared. When you're playing football, you're a good footballer, right? What number are you? Number 9? Striker? No. Defender?
Usifanye hivyo, ehe.
Answer. Midfielder. So you must be good also in passing those passes, right? So kindly, I want you to be audible. So what did you learn today? Koji lied to his father. Yes, that is one.
Aya.
What did you learn?
Chukua mic.
Haya, nichukue mic. What did you learn?
You should never lie to your elders.
Yes. Yusuf?
You should believe in yourself.
Good.
Koji's father gets angry easily.
Koji's father got angry, right? Yes. These are among the etiquettes, akhlaq, that we are supposed to have. As Muslims, we are never allowed to lie. And you should never lie. You will give a first lie and think that is the end. But a lie goes after another lie. Another one comes and comes and comes. You'll never remember the first lie that you gave to your father, to your elders, or anybody, even in school, right? So I would like you to promise and say, I promise to tell the truth always.
Promise to say the truth.
Sote tuseme kwa pamoja.
All of you say it, semeni na sauti. I promise to say the truth always.
All the time.
I promise to say the truth always.
To say the truth always.
And right now I'll teach you a poem. So you're attentive.
Very.
I'll go step by step. Tell the truth always.
Tell
The truth always.
Telling a lie hurts.
Telling a lie hurts.
Let us all tell the truth.
Let us all tell the truth.
Truth makes me happy.
Truth makes me happy.
Truth makes you happy.
Truth makes you happy.
Truth makes all happy.
Truth makes us all happy.
So can we do it in action?
Okay.
So we can do it in action.
Na mtoto pale nyumbani, kama uko nyumbani pia simama ufanye na sisi.
Useme, ehe.
Ehe.
Tell the truth always. Tell
Tell the
Tell the truth
the truth always.
truth always.
always.
Telling a lie hurts.
Telling a lie hurts.
Telling a lie hurts.
Let us all tell the truth.
Let us all tell the truth.
Let us all tell the truth.
Truth makes me happy.
Truth makes me happy.
Truth makes me happy.
Truth makes you happy.
Truth makes you happy.
Truth makes you happy.
Truth makes all happy.
Truth makes us all happy.
Truth makes all happy.
Finally, I've seen you smiling. I love this. Now let's get to the best part.
Now,
Can we go for a spelling test? Are you ready? And this is a quick fire, a speed one, in 2 minutes.
Ding, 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 ding. Mimi na coach ndo majaji.
Haya, tunaanza. Truth.
Bismillah.
Promise. Honest. Father. Mazuri. Recite. Learnt. Happy. Lived. Loving. Every day. Tripped. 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 Playing. Shouted. Believe. Full stop. Write your names on your paper, kindly, so that our judges can tell us who has scored the most.
Sasa mwalimu atamaki, alafu sisi tutatangaza.
Right? So as we go through this, what are the akhlaq points that you have seen through the spellings that I've given you?
Mpe mwalimu. Asante.
We have a few akhlaq here with us. Which one have you learned? Truth, loving,
Loving. Happy.
honest, promise, happy, believe in yourself.
Promise.
You need to believe in yourself for you to be successful. If you don't believe in yourself, you will not be able to achieve your goal. As the coach said, football is a career and it's also a talent. And I will insist and pursue you to have another career with you. If you happen to get injured, your ligaments are hurt, you're told you're banned from football, what will you do? Do you have something to hold on? You don't. You need to have another two other careers in mind, and you have to have them with you, okay? So this is a sport that I want you to engage with academics. You have to balance academics, life skills, which is sports. Because when you transit to secondary school and university, clubs are there and they want people who are aggressive and they're sporty. And you will be taken by the Kenyan teams, international teams also, inshallah.
Inshallah. Sema amen.
Yeah? And right now there is opportunities. Okay?
Mwalimu, tukiwa tuko na dakika kama tatu tuweze kumark tujue mshindi ni nani.
Haya. Tatu hivi, eh? Mshindi ni nani?
Coach uko hapo, utaweza kutangaza mshindi ni nani.
Kabisa kabisa.
Truth, promise, honest, father, mazuri.
Naona wengine wako relaxed, wengine wako na uoga.
Na tension.
Wengine wanaogopa, eh?
Mwalimu akiendelea kumaki. Nataka mtu mmoja achukue mic ile ambayo afanya mic uko mic. Ameweza kuzungumzia kuhusu balancing. Bona, how do you balance school na football? Na najua na madrasa. Hizo ni vitu tatu.
Yani ukiwa nyumbani, how do you balance hizo tatu?
Ukiwa nyumbani, how do you balance zote? Kusoma, kucheza, kufanya, kusaidia watu nyumbani.
Saa ni kama holiday hivi nikiwa nyumbani, kama tuna train jioni, kwanza naenda tuition saa 3 hadi saa 5. After hapo narudi home nakaa, alafu niende mosque. Mosque pia tunakuwa na tuition ya madrasa.
Madrasa.
After hapo ndo jioni niende saa mazoezi.
Kuna time unachoka? Unajisikia umechoka?
Hutaki kucheza bole?
Kama hiyo siku imepita tulikuwa na game na kama hiyo game ilikuwa ngumu, so nasikia nimechoka, usikii kwenda mazoezi.
Na mlishinda? Sawa, shukran. Mabruk, alf mabruk, mpe mwenzako shukran sana. How do you balance school, madrasa, football, kusaidia watu nyumbani?
Kwanza asubuhi nikiamka nasoma mpaka saa 5. Alafu naenda nakaa kwanza home, alafu ikifika saa kuswali naenda mosque. Narudi home, nangoja ifike saa 9 niende zoezi, alafu saa 11 naenda madrasa mpaka saa 12.
Mashallah, naona you have a very busy schedule. Aya, ehe. Haraka haraka tukimalizia kabla tujaweza kutangaza mshindi. Ehe.
Sasa kuna washindi wawili hapa.
Tai, ehe. How do you balance? Kama siku za skuli.
Kila kaa siku za skuli, ukitoka shule tuseme unaenda madrasa ama unasoma tu Quran kwa nyumba kama jisomea. Alafu kaa kuna programu ya team, hiyo ni ya weekend, saa ile uko free, saa ile hakuna shule.
Mshindi wetu ama washindi wetu imekuwa ni kama wawili, Jabir na Yusuf, Wote wampata 100%.
Ehe. Mashaallah, mashallah, mabruk. Mbona wacheka? Na labda nikimalizia, mashallah wote wamepasa, wamepishana na kidogo sana, ni kidogo sana mwalimu, ama naona wewe ndio utaregesha makaratasi kwa ule.
Asante.
Na natumai mmeweza kujifunza mengi, si ndio?
Jabir.
Na watoto, natumai mmeweza kujifunza mengi hii leo, na hata mimi nimeweza kujifunza mengi kupitia kwenu.
Yusuf. Congratulations.
Na mtoto mzuri popote pale ulipo, na tumeweza kujiweza kujifunza na hadithi ambayo iliweza kusomeshwa na mwalimu Bilkis. Nimeweza kujifundisha mengi. Mimi nimeweza kujifundisha kwamba si vizuri kudanganya, ni vizuri pia kama alivyosema ku believe in yourself, believe in yourself that you can do anything. Na kama unapenda football, chukua uwanja wako, cheza. Ingia katika academies ambao kama watoto hawa wanaweza kujiendeleza. Kumbuka hii ni Tunu Toto Show. Katika awamu yetu ya tatu tunaenda kwa ground. Tutakuandalia mengi hii leo. Tupate pumziko fupi, tarejea baada ya muda usio mrefu.
Are you ready to learn Arabic?
Nasema je,
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtoto mzuri popote pale ulipo, karibu katika Tunu Toto Show awamu yetu ya tatu na ya mwisho. Tumeweza kujua umuhimu wa boli katika maisha ya watoto, tumeweza kujifunza hadithi kuhusiana na kuzungumza ukweli, na sasa ni maswala ya talanta. Kama hatutajuaje wanajua kucheza boli kama hatuendi kwa ground? Naam, kwa sasa tutapata nyimbo ambayo tutafundishwa sote, ambayo nyimbo inaimbwa katika mechi za boli humu nchini katika kaunti ya Nairobi. Najua hata Mombasa tuna yetu, watu wa Nairobi pia tuna yetu, maanake mimi ni mtu wa Nairobi na Mombasa, Nakuru wanayao, Eldoret wanayao, Garissa wanayao. Leo tutaweza kujifunza ya Nairobi. Uko tayari mtoto? Haya, tuanze. Ehe. Flea, fla, flo, fli, fla, flo, fli, fla, flo, fiste, fiste,
Fla. Flo. Fla flo. Fli fla. Fiste. Fiste. Kumulade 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 fiste. Kumulade kumulade
kulamade, kumulade, kumulade, fiste,
kumulade fiste.
Kumulade, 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 fiste.
Eh, what a feast.
Eh, what a feast.
Eh, what a feast.
Eh, what a feast.
Inamina inamina uwabu ha.
Inamina, inamina, uwa,
Inamina inamina uwabu ha. Inamina inamina uwabu ha.
Inamina, inamina, iwa, ha.
mina,
Flea.
Flea, fla, flow,
Fla. Flow. Fli fla flo.
Fli, fla, flo,
flip, fla, flow, flip, fla, flow, fiste, fiste.
Fli fla flo. Fiste. Fiste. Kumulade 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 fiste.
Kumulade, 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 fiste.
Kumulade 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 fiste.
Kumulade, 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 fiste.
Eh, what a feast.
Eh, what a feast.
Inamina inamina uwabu ha.
Inamina, inamina, iwa, buha.
Inamina inamina uwabu ha.
Inamina, inamina, uwa, buha.
Sasa
Shukrani sana. Mnaimba lini ukimaliza? Mnaimba wakati wa mchezo? Labda coach, tukimalizia awamu yetu hii, alafu kabla tujaenda kwa grounds, huwa mnachezea wapi?
Sisi kiwanja chetu kinaitwa Deza, maana ni kiwanja hakina manyasi.
Deza.
Ni kama cha mchanga tupu na iko katikati ya estate ya California. Ona, so hapo ndio pale utrainia na tumekuwa tukitrain pale kwa miaka 6 sasa.
Ndo hapo sisi sote tunaenda huko.
Sasa ndio tunaenda huko.
Na mtoto mzuri popote pale ulipo, kumbuka saa hii ni wakati wa kwenda ground. Kwetu sisi, kabla hatujaweza kuondoka hapa studioni kuelekea Deza, California, county ya Nairobi, tutaweza kuelekea hapo, utaona vile jinsi watoto wanapata mazoezi, vipi watoto wanatrainiwa, kocha ataweza kutuongoza tukienda kwa ground. Usiende mbali, kumbuka utaweza kujifunza mengi sana kutoka kwetu. Tunaambia maasalam, tuseme sote maasalam. Salam. Kutoka kwetu tunaambia maasalam, tukutane baada ya dakika machache, tutaelekea ground tuweze kujifunza mengi.
Maasalam.
Hii ni Tunu Toto Show, usiende mbali, tutaungana na kwenda twende ground. Hata mimi pia nitaweza kucheza boli. Jina langu ni Ibtisam Jamal.
كن سعيدا، كن فريدا.
Assalamu alaikum mtoto mzuri popote pale ulipo, karibu katika Tunu Toto Show awamu yetu ya tatu na ya mwisho. Kama tulivyosema awali tulipokuwa studioni, ni kwamba tunaenda nje kuangalia jinsi watoto wanafanya mazoezi na jinsi boli linafanywa. Si kila kitu ni theory, practicals is important. Tuko na timu ya Star Soccer Academy katika uwanja wa Muslim Primary wakifanya mazoezi, na siko peke yangu, niko na coach Rishadi Shedu. Coach, sawale.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ni mazoezi gani watoto hawa wakija katika uwanja huu wanafanya? Aina gani?
Miaka ya zamani mpira ulikuwa hauendelei because watu walikuwa wanaanza mpira wakiwa watu wakubwa. Sasa sisi tukaonelea tuanze program na watoto wakiwa bado wadogo, chini ya miaka 10 mpaka miaka 16. Sasa hii program yetu ni kuwafanya watoto wawe na ile hamu ya mpira because wengi ni watoto wanapenda mpira, wanaangalia mipira ya nje, mtu anajiita Ronaldo, mtu anajiita Messi. Sasa ni uzuri katika ile hali, na sisi pia tunawatrain because wanayo hiyo interest. Sasa wakipata mazoezi kama haya yanawajenga kimwili na pia kiakili na ile pia kidream zao, because wao pia wanataka kuwa kama kina Ronaldo, kina Messi. Sasa hiyo ndio opportunity tumechukua kuwa na program because huyu mtoto atakuwa primary mpaka miaka 6 mambo aende. So katika hiyo miaka anakuwa kila baada ya kutoka skuli jioni anakuwa na mazoezi ya kama lisali.
Mazoezi aina gani?
Mazoezi mingi tunafanya ni ya mpira because vile tunataka make mpira wa kileo kila mazoezi inafanywa na mpira, ndio ile mtoto apate interest, because kucheza mpira inawapa interest kubwa kuliko kumkimbiza mtoto tu akimbie ama acheze tu mpira moja wanakimbiza na watu 22. Lakini sasa akipata ile interest, acheze mapassing, acheze ile heading, acheze, ana gain ile confidence pia. Ukisema watoto wadogo kama hao na miaka yao uanze kuwakimbiza ndio ati waingize fitness, then utakuwa unawakimbiza kutoka mpira because wanatoka kwa klasi wamechoka, ankisha na wewe tena unaanza kuwafanyisha mazoezi ya kuchoka. So tunawafanyisha mazoezi yale yana fun, wana enjoy, wanacheza cheza na mpira kila aina, wana control na different part of their bodies, unaona? And then wao pia wana vitu zile wanapenda because wanapenda wachezaji kama Messi, kama Ronaldo, unaona? So wanataka wafanye vitu kama wale. So wakicheza katika hizo mipira saa zote pia wanajaribu kufanya zile movement za wale senior players, wanataka ile personality because unakuta mtoto amecheza mpira kwa sababu ya mtu fulani amempenda, unaona? That's why amependa football, unaona? Sasa wakipata ile opportunity ya kucheza na mpira wanataka wafanye hizo vitu kama vile wanamuona Maradona, Messi, yani watu wote wale wanacheza mpira kisasa.
Je, yale mazoezi yana majina tuweze kuweza kutambulisha?
Naam.
Kwanza nimeona mazoezi aina tatu.
Naam.
Ya kwanza umewekea vitu nyingine wale ambao wacheze bola alafu wa stop. Unaweza tueleza aina hizo?
Unaona hizo mazoezi kama ile ya kwanza wanapitisha kwenye makonzo wakikimbia wakifanya hizo vitu inawajenga katika kuwa wepesi. Unaona, maana mpira ni una change direction time zozote. Sasa tunawafanyia zile ili wazoee kuwa wepesi na kuweza kugeuka na mpira kwa haraka. Because mpira ni kitu ya kudribble, lazima ugeuke, lazima ufanye vitu fulani, mbio fulani, uende taratibu, uende mbio. So sasa tukawafanyia hivyo. And then ya pili ilikuwa ni kama mazoezi ya nguvu lakini ya mpira. Anacheza cheza na mpira and then anakalia labda mpira ama anaupigia magoti mpira. So Anatumia nguvu fulani bila yeye kujua. Sasa mchezaji akitoka pale amepata nguvu, amepata akili ya kucheza mpira, kisha na mwisho ndio wanakuja wanacheza ule mpira. So katika zile mazoezi wamefanya mwanzo na ya pili na ya tatu, zote zinakuja kuonekana katika mpira. Vipi anakimbia na mpira, vipi anakimbia bila mpira, vipi anakata na mpira. So zote hizo tunaziona. So kuanzia hapo mwisho ndio tunaanza kuchagua huyu player aweza cheza kwa defense, huyu player aweza cheza kwa striker, because tunajua kila position ina njia fulani tunajua mchezaji, because katika hii age ndogo kwanza uanzishi na ati huyu ni striker huyu, na unafanya hizi games ndogo ndogo, and then vile wana react ndio utajua huyu atakuwa striker mzuri, huyu atakuwa defender mzuri, ama huyu atakuwa midfielder mzuri.
Na mazoezi kama haya yanafanywa mara ngapi kwa wiki?
Actually kwa watoto, kwa vile sasa wako hapa, minimum inatakiwa kama mara tatu kwa wiki, because wajua sasa wako watoto wengi kuanzia mwanzo kama watoto 120 wasichana na wanaume. Unaona? Sasa vile tunafanya, tunacheza kama group ya miaka 10, wanafanya labda mazoezi Jumatatu, Jumatano na Ijumaa. Wachezaji wa chini ya miaka 14 wanafanya Tuesday na maybe na Thursday. And then hao wengine kwa vile wako klasi ya juu wanafanya karibu mara tatu pia, lakini kwa time tofauti, because hao wengine kutoka 3:30 ndio tunakuwa nao kuanzia 4 na kutoka 5 baada ya kumaliza tuition sasa tunakuwa nao. So hao wakubwa sana tunafanya karibu kila siku. Actually sana nataka kuencourage wazazi, walimu, ona wawe pia wanafanya part ile sisi tunafanya, because sisi tunawaambia wachezaji pia mpira una umuhimu, na kweli tunaona watu kama kina Wanyama, watu kama kina Olunga, watu kama kina Mariga, angalia pesa ngapi wanapata kwa sababu ya mpira. So sisi tutaka tuwa encourage wazazi, walimu, wa encourage watoto kusoma, na pia wa encourage wale watoto wameona kweli wanachezea school team, wana talent, pia waweze kucheza mazoezi. Na wale maybe wako manyumbani pia, because labda unajua family zetu na hali zetu, unakuta mtoto anatakiwa nyumbani asaidie kazi za nyumbani, ajaribu amtafutie wakati ili pia mtoto aweze kufanya mazoezi hata kama ni mara mbili kwa wiki.
Mtoto mzuri popote pale ulipo, kama tulivyoona, kama unapenda kucheza boli basi mazoezi ni muhimu. Si ukae nyumbani tu uangalie boli usema mimi napenda Manchester. Hapana, toka nje, fanya mazoezi ya kisawasawa, inasaidia hata mwili wako na afya yako. Kumbuka unaweza wasiliana nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii at Horizon TV Kenya, Twitter, Instagram and Facebook. Utueleze kwa nini unapenda boli na je, unafanya mazoezi? Hashtag ni Horizon TV Tunu Toto Show. Jina langu ni Ibtisam Jamal na hii ni Tunu Toto Show.
Ooh, ooh, ah, ah, ooh, ooh, ah, ah.
Are you ready to learn and have some fun? Are you ready to read the Holy Quran? Are you ready to learn Arabic?
Nasema je, unataka kujua hadithi? Unataka kusoma alif? Basi tazama Tunu Toto Show, come learn with Tunu Toto Show. Alif. Arnabun sungura, baitun nyumba. Basi tazama Tunu Toto Show, come learn with Tunu Toto Show. Tunu, Tunu.